Afande, mtoto ako nyuma yako. Kuna mtoto nyuma yako afande. Usiangalie nyuma afande, usiangalie nyuma. Inaweza kuwa trap, usiangalie nyuma. Eh? Afande huyu amepigwa risasi. Huyu jamaa wetu amepigwa risasi. Afande usikuje, huyu jamaa amepigwa risasi. Jamaa amepigwa risasi. Kai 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 kai, amepigwa risasi walai. Huyu amepigwa risasi. Na nitoka na mtoto hapo. Utashikwa, toka hapo na mtoto. Huyu amepigwa risasi walai. Kai, kuna mtu mwingine huko, kuna mtu mwingine huko juu. Aki nani bwana? Tuelewane nani? Kubwa. Hao watu wameenda na Marcus.
Marcus ameenda wapi?
Wameenda na
Marcus! Marcus!
Wameenda na yeye.
Marcus!
Imenigonga roho sana kwa sababu Marcus ilikuwa namchukulia kama ndugu yangu. So nimekuja mahali hapa twende tukaweze kumwona kwa hospitali. So mafan
Sikutaka kukusumbua because nilikuwa na feel guilty juu niliona ni kama mimi ndo nimesababisha Marcus amechukuliwa.
Nitokoka Marcus haongei at all, haongei. Ndio daktari wakaniambia nisiweze kumsumbua juu alikuwa analia kifua mbavu, kifua mbavu. Hi guys manze, welcome to Kituo Smart KE TV. Say thank you. We appreciate this morning or this moment manze. Thank you kwa wale wamesimama na sisi na wamekuwa na sisi. As you look here, kitu ya kwanza kama huja subscribe, mimi husema subscribe before you look here, before you see these two people. This is Mr. Caleb. I think you remember Caleb the day, yeah, this huyu jamaa tulipata kwa Swima akitaka kwenda US. Na mambo yake ikasimamishwa pale, na amesema ako na mengi ya kushare na sisi na tutataka kushare nayo hiyo mambo hapa saizi, maybe after this. On this other side mnaona Tabi, na watu wengi walikuwa wamenipigia simu wakaniuliza niulize Tabi anaendelea aje na mambo inaendelea aje. And then here katikati ni mimi mnaona Kito. So si tuko hapa lakini hatuko eti tumekuja kuongea maybe upande wa Caleb ama upande wa Tabi, but we are here tunataka tuwape clarification juu watu wananiuliza Marcus anaendelea aje, Marcus ako aje, and now we are here na sijajua Caleb amejaribu kushow up ukasema pia utupeleke hospitali, si ndio?
Yes. Kabisa kabisa.
Na tuko hapa sasa tunaenda kuona Marcus. Juu watu wameniuliza anaendelea aje, ako aje. So this is the journey tumeanza kwenda kuona Marcus. And before that, Tabia alikuwa ameniambia nikienda hosi kuona Marcus nisimwache nyuma. Ndo so nime take this time nimepigia Tabi simu ndo tuende na yeye hadi hospitali. Cause aliniambia Kito ukiniacha nyuma nitafeel vibaya. Na Caleb naye as our friend akajitokeza akasema Kito, yeah, mimi nataka nikuje na tuende wote tuende hospitali.
Kabisa.
So sijui nani ataanza kuongea, nianze na Caleb ama nianze na Tabi, who is ready maybe kusalimia watu na maybe aongee kitu ako nayo.
Mi niko ready.
Yes.
So pastor, nawasalamia sana.
Pastor Caleb. Shika tu pastor tushikie.
Nawasalamia sana. Mnanijua tu mi ni ule ambayo Tito alisaidia. Lakini sijaenda US, lakini bado niko na mpango wa kwenda. So nimekuja hapa hivi kukama hapa kuona, kwenda kumuona kama, yani nilikuwa namchukulia kama ndugu yangu kabisa. So nilikuja kuona Tito kwa sababu alinisaidia. Anafanya kazi yake vizuri sana. Tulikuwa tumepanga tuende tumuone ndugu yangu kama Marcus kwa hospitali, ndio sasa nimekuja mahali hapa hivi. Nilikuwa nataka kwenda kumuuliza kulianza aje, ne ilikuwa namna gani. Kwanza imenigonga roho sana. Kwa sababu Marcus ilikuwa namchukulia kama ndugu yangu. So nimekuja mahali hapa twende tukaweze kumuona kwa hospitali. So my fans, mimi bado mlinisaidia, yeah. Hata Tito anafanya kazi mzuri sana kwa sababu alinisaidia. Alinisaidia. So na hii shughuli bado sijaenda US, lakini ndaenda bado. So hapa mahali nipo nimekuja twende tumuone yule mgonjwa. Nilikuwa namchukulia kama ndugu yangu. Yeah.
Wewe ni pastor.
Yeah, mi am a pastor. I'm a pastor vile nilikuwa nimwambia hapa awali. Mimi ni pastor bado. Naenda back kuwa pastor. So ile mambo ya ile mlikuwa mnasikianga ati uroge, hakuna uroge, lazima iwezi niende.
Yeah.
Sitakuuliza, urogi haiko tena.
Ah, urogi hakuna.
Sitakuuliza mambo ya Nice sababu kuna masiku kadhaa Nice amekuwa hapa since kuna siku mlikuwa na yeye hapa.
Yes.
But we didn't record anything. So pia akakuja hapa mara mbili.
Yeah.
Yeah, ni sawa, Nice alikuwa hapa na sitakataa ama sitapingana. Kuna wakati amekuja kuja hapa siku kadhaa akiniuliza mambo yanaendelea aje, sijui what what, mimi nikamwambia maybe Caleb haja respond alikuwa anakuja kuuliza kama pesa zake umepazipata, but this is not the show about that story. Or maybe turudi another, hiyo tutaongea baadaye. Maybe after this tutakuja maybe kama hiyo story tuendelea kuicover. If not mambo yatakuwa venye yako. So tupapa na Tabi. Tabi, uko na kitu ya kuongea mama? It's your time.
Saseni.
Uko poa.
Mi nimekuwa fiti. Pia brother yangu amekuwa poa. Hayuko mbaya vile. And I wanted to say thank you. Kama sikusema nilikuwa nataka niseme asante. And pia your fans. Thank you, wamekuwa wakinisupport. Yeah. Na Mungu awabariki penye wako.
Yeah.
Na pia wewe. And Marcus, kama hapa tuende tumuone. Jue venye yako na venye anaendelea. And that's all.
Tatizo watu wameniuliza mtoto anaendelea aje so far.
Nimesema tu hapa yuko sawa. Hayuko mbaya vile.
Maybe umejaribu kumpeleka hospitali ama?
Tulienda. Lakini ni venye sikuwa nataka kukusumbua. Because nilikuwa na feel guilty juu niliona ni kama mimi ndo nimesababisha Marcus amechukuliwa, mmoja wenu akashutiwa. So that's why sikuwa nataka kushinda nikikuinform. So nilikuwa nanyamazia tu. Lakini ako sawa.
Mtoto ako sawa. Hatuwezi sema hivyo Tabi, because this is part of life. Maybe you never know. Kama sasa tuseme, unajua tunaomba Mungu
Mimi nataka kuamini ako sawa.
kwa tunaomba Mungu kwa upande wetu hakuna mtu mmoja maybe tuseme kuna tu injuries na sio zingine, hatuwezi sema tuko upande wetu tumepoteza mtu yoyote. So we thank God, hata tulijaribu tukapata mtoto pia. So there we thank God. Ndio sasa so tunataka tuende hosi maybe. Usiogope, tuko tu hapa kuongeleshana. Just we want to kwenda hosi tuone Marcus yako namna gani, but walikuwa wamekataa turekodi video. So sijui kama bado watakubali turekodie kwa hospitali ama bado watakataa. Hiyo hospitali daktari walisema sana private hospital. Ningekuwa nisha record ku update watu, lakini so I don't know if today watakubali tu maybe tu record video moja kwa mafans pia waone venye Marcus anaendelea baadaye. I think nikienda pale niongee naye vizuri, niko sure maybe hatakataa. Na alafu another thing niko nayo, mimi nataka tu mtuwe kwa maombi. Yani you just pray for us, you support us kwa mambo mengi. Hey, manze niko chini. Hata watu wengi, wengi wanasema tumekosana na wao. Cause yani mtu ananipigia simu naongea nikiwa low, maybe mtu anasema hey Kito, sijui maybe ni hivi ndo niko. Na sasa hata mi watu wengi wananiuliza maswali mingi, unaona kunyamazia. Si tena kunyamazia eti sababu maybe ni kwa ubaya, cause I'm trying to sort a lot of issues. Kienda kwa upande wa huyu Mr. Griven, mliona jana mguu yake kama hatatritiwa vizuri nafaa ikatwe. A lot of you waliona, or most of you waliona. Then there's a video itaingia usiku leo, yeye mwenyewe akiongea. Yeah, mwenyewe akiongea. So mi niko tu hapa kwa usaidizi wenu. Mr. Caleb, umekuja ukasema wewe saa huna kitu, panga yako ilifungwa, si ndio?
Ah, bango yangu zilifungwa kupitia kwa sababu sikulipa deni ya mtu.
Watu ukasema utakosa dhao.
Ah, siwezi kosa ya kupelekea mgonjwa. Hiyo nayo siwezi kosa ja. Yeah, lazima ni chiparakue. Siwezi kosa hiyo kwenda kupeleka mgonjwa. Yeah.
Na ni Caleb amesema yeye atakosa dhao, na Tabia amesema kwa sasa ako chini but atapata tu 500 hivyo ndio alisema, si ndio?
Na nilipika food nimemletea, tuone kama atakula pia.
Yeah, okay, so tutaenda huko tuone watu watasema, tuone kama nilitokoka Marcus haongei at all, haongei. Ndio daktari wakaniambia nisiweze kumsumbua juu alikuwa analia kifua mbavu, kifua mbavu, huku juu, pati za huku juu, so sijui alifanyiwa nini, but so ndo tunaenda pale tuone mambo itakuwa namna gani. So maybe kuna mtu ako na swali maybe anataka kuniuliza, ama maybe mtu ako na kitu ya kuongea maybe tukiendelea kumalizia.
Okay, mimi niko na swali. I hope hukunibeba na uzito.
Kunichukulia na ubaya ma I hope hujanibeba tu na uzito unaniona hivi unaona mimi ndio nimefanya brother yako ako hospitali.
Tabi, mimi sijakubeba kwa ubaya kwa sababu ningekubeba ubaya haungekuwa hapa. Na kulingana na venye mimi nimefanya hii kazi, you are not the first person maybe tumesaidiana ama tumefikishana pale, cause najua pia ulikuwa unahitaji usaidizi, ndio? So mimi siwezi kuonea vibaya. Yeah, that is the thing. Mimi siwezi kuonea vibaya na sijakubebea crutch yoyote kwa maisha yangu. So siwezi kabisa hata kidogo. Yeah. Any question?
Hayo tu ndio ilikuwa inanisumbua.
Pando Mr. Caleb.
Swali yangu ambayo ilikuwa nataka niulize, kwani mgonjwa alianza namna gani? Hiyo ndio sema imenistua sana.
Venye kulianza.
Nilikuwa nataka nijue kwenye kulianza, kwani kulianzaje? Kwa sababu wakati ambaye nimetoka hapa hivi ile maneno yangu ilikuwa nitengelezea, alikuwa tu mzuri. Kulianzaje na kumekuwa namna gani? Kulikuwa namna gani?
Sijui Tabi unaweza mwambia venye kulikuwa? Take this time maybe mwambie venye kulikuwa kwa sababu
Ni kitu mimi sikuwa na nyinyi.
Hukuwa na sisi?
Hapana.
Tabi hukuwa na sisi story ki Marcus akichukuliwa.
Okay, hapo kwa venye mlimpata ndio sikuwa na nyinyi.
Hatusemi kumpata, tuseme venye kulianza. Ameuliza venye kulianza.
Okay. Ni actually ni fault yangu. Ni baadhi hadi wa leo wanajiblame cause singekimbilia mtoto angechukuliwa. So kulienda hivi, after tumeenda huko kwenda kutafuta Wambete, tulienda sasa tulivamiwa. But like ili happened to unfortunately, like we didn't expect it, like what tulikuwa tuna expect. So here's the thing,
Mwelezee tu because hadi mimi sitaki kuongea. Mwelezee tu kale anataka kujua kwa they are one of our friends.
kitu ilikuwa confusing cause hadi mimi sijui venye alienda, mimi nilishtukia tu Marcus ameenda. Walikuwa wamejipanga, nikawa kuna mtu hadi alituseti akasema tunakaa tunakuja. So mi hata sioni hadi sijui venye alichukuliwa, mi nilishtukia tu ameenda.
So haujui vile kuliendelea na hujui tu.
Mi nilishtukia tu ameenda, but actually mi naona tu ilikuwa fault yangu. Juu naona mi niliona mtoto, kuona mtoto nikafocus na nani? Na brother yangu. Mi nikakimbia kwenda kumchukua. Sasa katika hiyo harakati yote kumbe mtoto alikuwa anatumiwa walitumia mtoto ndo watuchanganishe akili. Juu unaona akina Kitoo na huyo askari wote waliconcentrate sasa kwangu. Juu nilienda kukimbilia mtoto.
Oh.
Sasa hiyo harakati yote ndio hivyo ndivyo Marcus alienda.
So tuseme, lakini inakuanga hivyo. Msijali.
But nimekuwa nikijiblame.
Yote tunaachia Mungu ya.
Nimekuwa nikifeel vibaya.
But usifeel vibaya, hii ni hali tu ya kawaida. Tuseme direct unasema nini? Sijui kama kuna nimeona director ananiambia hapa kidogo sijui nini. I like that. Sasa Caleb, according to you, wewe mwenyewe unaweza sema aje hapo?
Yes. Mi kitu ambayo nasema ya dunia inakuanga hivyo, lakini mi kenye natia dada moyo asianze kuwa na kuwasiwasi, asianze kufikiria mambo ya dunia inakuanga hivyo. Mambo ya dunia inakuanga hivyo ndugu yangu. Sio lazima uishi tu kwa uzuri peke yake, lazima mabaya kupate.
Ni ukweli.
Wakati ambaye mabaya imekupata, unajitia moyo kama mwanadamu.
Ni ukweli.
So kitu ambaye mimi naambia inakufunza kitu, yeah.
Inakufunza kitu.
So ukitaka kuishi dunia vizuri lazima upitie kitu ambaye inamwambia na kitu ambaye inamtia moyo. Asianze kusema oh, sasa mimi tumefika mwisho. Hapana, hiyo sio kufika mwisho wa maisha. Yeah. Hiyo lazima upitie ndio Mungu waweke viwango vingine. Maybe kuna sababu ndio hiyo jambo ikuwe vile ilikuwa.
Ikuwe venye ilikuwa.
So kitu ambaye nataka niwatie moyo, tukitoka hapo tuende tuone mgonjwa. Nikutie tu moyo mgonjwa na atapona. Hakuna kitu ambaye siwezekana kwa Mungu. Kile jambo linawezekana. Hakuna kitu ambaye siwezekana. Kila kitu inawezekana. So kitu ambaye nataka kuambia fans, muombe sana, tuombee mgonjwa. Maana ukisoma hata Biblia na Luka 1 mstari wake wa 37 nasema kwa kuwa hakuna neno isiyowezekana. Na najua kila jambo linawezekana, hata ikuwe namna gani, kila jambo linawezekana. So ninajua itawezekana na ninajua mgonjwa atapona. Na kitu ambayo mimi nawatia moyo Tito. Mungu awabariki sana kwa sababu kitu ambayo mlinisaidia. Mimi sasa ningekuwa jela, singekuwa hapa, ningekuwa jela. Sababu dada alikuwa anataka kunipeleka jela au pesa yake, lakini mlinisaidia sana. Na ndio maana niko hapa ndio kuona nyinyi mmekuwa kama wandugu wangu. Yeah.
That is the thing, Caleb. That is a word from Caleb. And if kama pia uko na kitu yenye unaweza sema pale manze. Me for now I accept anything. Anything you have, kwa comment, kwa nini. But kwa wale watu wanataka kutusimamia kwa bills za kijana yetu Griven manze. My number just still on the screen manze. Jaribu kuchangamka kwa since yesterday I have not sijapokea kitu yoyote, but there's a jamaa anaitwa Adera, Adric DK, something like that. Yeye ndiye alitusimamia dawa ya jana, akasema wacha mupate dawa ya leo. So kama kuna mtu mwingine manze, you are ready and I want to support us, my numbers on the screen. Tunaenda kuona Marcus saa hizi. Please, if you really love Marcus, if you love Marcus, kama tuna kwanza, acha sasa ni mention watu wenye wanaongeanga na Marcus ama wenye wanajuana na Marcus.
Kabisa.
Let me mention some people.
Yeah.
Nitaanza na Jacqueline Joel. Jacqueline Joel, Marcus ni mtu wako. Sasa niseme Marcus ni mtu wako mbaya sana. So Jacqueline Joel manze, I really need your help. Kuna watu kama nani? Kuna watu kama Mama Girls. Kuna watu kama Dorea, thank you Dorea, she supported already. Tuko na watu kama nani wengine? Juma ama Maxwell ama Juma Maxwell ama Maxwell. Niko na watu wengi Victoria, niko na Mbulu manze. If you have something small manze, just na wenye yani, okay, so siwezi mention live chat yote juu mnakuanga wengi. So if you have something manze, just contribute on this number. Namba iko tu kwa screen hapo, ukiangalia hapo kwa kona chini, namba iko, majina ni yale yale umeona. So mimi sitaki tuongee sana, but at this time nataka tuamke. Sisi wote yani tunatoka hapa tunaenda hospitali kuona Marcus, but I think I will record something, but the thing is that Marcus haongei. So yeye ametulia, si ati ametulia, yani it's like hana ile uwezo wa kuongea. Na hata pia mimi nashindwa. Tukifika tupata anaongea, tuta appreciate cause. Anasema shida sijui ni nini, shida iko kwa mbavu huku. Na daktari aliniambia atajaribu kumpima, maybe niende soni huko nipate results ndo nione mambo itakuwaje, but manze, just support me for anything yenye uko nayo kidogo, na mimi nda appreciate. Bob, uko na kitu ya kuongea huko? Kuja useme na mashoka zake. Kuja ukaa.
Yeah, so mafans wote wa Kituo Smart TV, kama bado huja subscribe, make sure umesubscribe kwa finya notification bell, alafu make sure umeshare video. Na venye umesikia tunataka kutoka hapa hivi, mi na team yote, crew yote ya Kituo Smart, tufike pale OC. In case tumefika pale, tuta make sure tumeroll video immediately na tuta let nyinyi wote mpate information na mjue what's happening on the ground. At the meantime, nataka kusema shukran kwa watu wote wameparticipate, tunawapenda na tutazidi kuwaletea more news and more information kuhusu hii story yote. Thank you guys.
Unakujanga very short and clear. So my people, thank you whichever time you have been watching here at Kituo Smart KE TV. If you have something, comment down there at Kituo Smart KE TV. Tupee wazo lako. Wewe mwenyewe tupee kitu chochote chenye unaweza sema unaona kitatusaidia. Ikuwe comment, ikuwe like, ikuwe subscription, ikuwe nini. Just do anything you feel that you can do it. Before nimalizie, kwa nataka kuuliza Tabi swali moja, niambie. Tabi, sasa hizi mnaendeleaje kwa upande wa mzae?
Msahii tulimtafutia pasta, aliombewa. Sisi ako afadhali lakini bado hajarudi kabisa.
Bado hajarudi kabisa. Usiseme nimeignore your story ya maybe kushughulikia mzae with other things, cause elewa venye nime
Najua hujaignore, ni ile tu sikuwa nataka kukusumbua. Unasikia hadi nikikwambia sikuwa nataka kukusumbua.
yeah.
So nikaona acha ning'ang'ane pia mimi nijisaidie penye nimeweza, nimesaidiwa sana. Sasa nikaona hadi hata mimi acha saa pull up my socks na hadi mimi nifanye kenye naweza.
Yeah.
Ende na aliombewa.
Yeah, and actually nilikuwa nikwambie nilikuwa ngoja tu at the right time. Yeah, aliombewa lakini bado ako tu hapo kwa process ya kurudi sawa.
Ya kurudi sawa. But things are good.
Sasa kumetulia tu, niko hustle tu, so najua saizi imebaki hivyo.
Shule unaenda?
Nilirudi. Nalipa tu kidogo yenye ninapata ndo napeana.
Okay, so my people, I think now we are here. We are coming to an end of this show. Mi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kituo Smart KE TV manze. Mi nimesema asante. Mi ndawa appreciate, na kama kuna mahali nimekosea mimi, mi naambianga mtu pole kama nimekosea, kwa sababu siwezi jua kama nimekosea ama sijakukosea. But me, what I like, my people, advice is the best thing. If one of us amekosea, maybe tukiwa hapa, just tuma comment. Si usitumie, unajua tuko in a public. Sasa ukitumia, kuna watu wengi, maybe sometimes most of people wanatumia, wana take comment section as place ya kutusi mtu ama kufanya aje. Kuna watu wanatusi watu. Sisema ati maybe mimi nimetusiwa ama niko aje, but mimi niko ready kucorrectiwa, but yeah, niko ready kucorrectiwa. Hata pastor mwenyewe hapa anasema
Ni kabisa. Kama umekosea lazima uombe msamaha.
nimeomba msamaha kama kuna mahali nimekosea. Mimi nimesema thank you, but wacha tupatane next time. Maybe kama atakubali tuingie hospitali na turekodi. If not, basi tutatafuta time na tuingie live. Lakini please, let's support our guy Grieve. Tupatane next time.